Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Kushoto kwangu ni mchambuzi farasi wa vita. Mimi namuitaga namba 45 Kipaji, yuko naye hapa. Tupige story mbili tatu ya kimichezo na burudani. Mambo vipi kaka?
Bwana safi ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Salama kabisa. Namba 45 Kipaji. Au sasa hizi haipo hiyo?
Unaniponza tena.
Hapana.
Namba 45.
Sikuponzi kaka.
Wauni sijui kwa nini waliweka namba 45. Ina maana gani?
Hii namba hii hatari.
Hii namba ngumu sana, hatari, hawacheki na wowote hawa.
Umeona? Hivi lakini.
Sawa. Safi, Mungu ni mwema. Ulikuwa ni wakati mgumu kidogo wa mpito.
Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kimeenda sawa. So imekuwa ni maswali mengi pia kuhusiana na kila ambacho kimechomoza ama kimetokea kwa hizi siku kadhaa. Ni changamoto kama mwanaume kwenye utafutaji wa kila siku, lazima kuna sehemu utakosea kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini sisi sio miungu kwamba tusikosee.
Ndio. Ndio.
Mungu pekee ndo akosee, lakini binadamu yoyote ambaye umeumbwa, kawekewa damu, kawekewa nyama, mifupa, lazima kidogo ukosee. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu za mistake ambazo zilifanya, lakini Mungu ni mwema, tumerudi kazini na tuko imara, gurudumu linaendelea.
Yes, watu walibarikiwa sana na tetesi za usajili za Simba. Mara ya mwisho nakumbuka baadhi ya watazamaji wetu wa J&R walipenda sana kile ambacho uliweza kuwaelekeza kuhusiana na tetesi za soka. Nikasema pia nikutana na wewe pia nitawakilisha wao. Utuambie labda pengine za hivi karibuni unazo zozote zile za Simba pale Msimbazi msimu ujao?
Of course taarifa ambazo ninazo hadi sasa sioni mtu yote wa kuja kunibadilisha akili zangu. Nikiwa na akili timamu kabisa, ninakiri Simba wana 99% ya kumchukua Faisal kuelekea pale Msimbazi.
Okay.
99% nikiwa na akili timamu, sio kushinikizwa na mtu.
9.
Nakiri hilo, nimeliona. Faisal ana 99% za kwenda kuwa mchezaji wa Simba msimu ujao. Lakini Simba pia wana nafasi ya kumchukua beki mmoja wa kigeni. Narudia tena, hiyo kauli haijabadilika kwa sababu nimeendelea kufanya follow up ya hizo taarifa. Lakini tayari tumemwona Abraham Morris Mtanzania tayari kashaingia ndani ya timu ya Simba, kwa maana yake amebakiwa mzawa mmoja ambaye ndo Faisal. Wamebakiwa wageni wawili, mmoja mshambuliaji, mmoja center back. Japo changamoto ipo kwenye mshambuliaji, nani anatoka kama Ateba ama Mukwala. Mwalimu hadi sasa hajui nani amtoe. Huku ana mshikaji, huku kuna mchezaji anapendwa, yani Ateba anapendwa na kocha, Mukwala anapendwa na mashabiki.
Naam.
Kwa hiyo ni kitendawili cha Fadlu, amwache nani asimwache nani, lakini naiona kabisa kuna nafasi ya striker wanaenda kuisajili. Kwa upande wa Simba ni hizo ambazo nazifahamu, sijapata taarifa mpya, labda niendelee kuzifuatilia kwa sababu sasa hivi tuko free kidogo, kuna mambo tuliwekewa mipaka.
Naam.
Sasa upande wa Yanga wenyewe taarifa za uhakika kabisa ni Kennedy Musonda anaondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini vile vile taarifa nyingine ni Jonathan Ikangalombo amefeli ndani ya klabu ya Young Africans, yupo kwenye orodha wachezaji ambao wataachwa au ataachwa, achilia kuuzwa au anaachwa hao. Farid Mussa Maliki, nimesikitika sana, kafikia hatua hadi anaachwa Young Africans. Hao watatu ndio ambao na kanao wa kuachwa, lakini wa kuuzwa Stephane Aziz Ki anauzwa, Clement Mzize, sijui nani kawaambia watu anaenda Ufaransa, lakini Clement Mzize anaenda Morocco kama sio Algeria. Na baadhi ya wachezaji, Djigui Diarra alikuwepo kwenye orodha wachezaji ambao wanaondoka, lakini wamechungulia, wameona kabisa kipa ambaye alikuwa anatazamwa kama plan B ya Djigui Diarra akiondoka hatoboi, hawezi kuwapa mafanikio.
Okay.
Naona kuna mazungumzo yanaendelea Djigui Diarra kuendelea kubakia. So yaliyobaki ni mengine. Pacome kaongeza mkataba. Kwa kama Pacome kaongeza mkataba ndani ya Yanga, Maxi yupo, hakuna stress naamini msimu ujao kwa Yanga wala kwa Simba.
Okay.
La kutoka nje. Yaani muda wote unasikiliza sikioni sauti nzuri zinaimbwa kwa sababu Simba wamempata producer mzuri wa muziki ambaye anauproduce muziki vizuri kabisa, ambaye ni Fadraman Davids. Yeye ndio producer mzuri. Yaani kama unamtafuta Majani wa miaka ile, basi Majani wa sasa ni Simba. Kama ni Hami B, basi Hami B ni Fadraman. Lakini kama unamtafuta yoyote producer mzuri S2K, basi ni S2K wa Simba Sports au wa mpira wa miguu ni Fadraman Davids, kwa sababu ameweza kutengeneza biti nzuri ndani ya Simba. Sasa unapokuwa umetengeneza biti nzuri, inahitaji mwandishi mzuri ambaye ataandika mashairi Yataenda kwenye ile mirindimo ya beat ambayo imetengenezwa na producer mzuri.
Ndio.
Sasa mwandishi mzuri pia yupo ndani ya Simba. Manake mwandishi mzuri ndani ya Simba ni Jean Charles Ahoua.
Okay.
Yeye ndiye ambaye anachora ramani ya Simba. Leo tunapata magoli kwa namna gani, tunashindaje pindi ambako tumeotewa ama tumezidiwa, tunaweza kushinda namna gani? Jean Charles Ahoua. Alafu mwisho wa siku sasa kwenye mziki ukishamaliza kuwa na mwandishi mzuri, lazima uwe na msanii ambaye anaweza akatoa sauti nzuri ikamtoa, wenyewe Waswahili wanasema kumtoa nyoka pangoni, lakini sauti ambayo itafanya kazi nzuri watu wote watasikiliza, ndio Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Yaani Elie Mpanzu ni msanii wa hitimisho ambaye ataimba mwimbo mzuri ndani ya klabu ya Simba. Lakini mchoraji wa wimbo na mashairi mazuri ni Jean Charles Ahoua. Lakini producer wa kutengeneza lile biti zuri ambalo Simba wananatanalo hivi sasa ni Fadraman David. Kwa hiyo Simba iko full package kwenye ushiriki wao wa msimu huu kwenye kutoa makombe. Ndio maana nilisema Simba ndio timu pekee kutoka Afrika Mashariki yenye uwezo wa kuchukua treble, kwa maana ya makombe matatu yale yenyewe. Achana na makombe ya mabonanza sio rasmi yanayotokea tu. Nazungumzia makombe, kombe la shirikisho, ligi kuu, CRDB, Simba ana uwezo wa kuchukua na ndo timu pekee kutokea Afrika Mashariki. Maana yake Afrika Mashariki nzima Simba ndo timu pekee yenye uwezo wa kuchukua treble msimu huu.
Okay.
Yanga wana kombe la Muungano, wanaweza kuchukua kombe la CRDB, wanaweza kuchukua ligi kuu, ni makombe matatu. Lakini hili kombe la Muungano huenda likawa ni kombe kubwa kwa maana ya nchi yetu kuliko kombe lolote. Lakini kwenye uhalisia wa ushindani wa mpira wa miguu halina vigezo vya kuliweka kwenye treble. Kwa hiyo tutalipa heshima na sifa na umuhimu kwa sababu linaibeba taifa letu la Tanzania lile shindano.
Okay.
Lakini kwenye miongozo ya mpira alipo, ndio maana hata CAF hawalitambui. Kwa hiyo hata Yanga kuchukua kwao ubingwa wa michuano hii haiwafanyi CAF wafahamu.
Okay.
Yaani hakuna kokote nje ya Tanzania patakapoandikwa kwa sifa na mbwembwe pa kumsifia Yanga kachukua kombe la Mapinduzi. Lakini kwa ndani, kwa sababu tunaliheshimu, limeleta amani na furaha ndani ya nchi yetu, ndiko ambako tunalipa heshima kwa upande wa Young Africans. So Young Africans wasijifiche kwenye kivuli cha treble. Hawana sifa ya kubeba treble msimu huu.
Sawa. Joshua Budo Mutale. Kama vile ameanza kuwashawishi wana Simba Sports Club mnyama. Farasi wa Vita, natamani pia kusikia maneno yako hapo. Kwa namna ambavyo umenitazama Joshua Budo Mutale, unadhani ni mchezaji ambaye pengine sasa anakwenda kuwapa furaha Simba Sports?
Joshua Mutale ni mmoja wa wachezaji ambao mimi wakati dirisha la usajili ndilo limeanza kuwaka, wakati wanasajiliwa wale wachezaji, nilipewa taarifa hizo za Mzambia huyu kutua Simba.
Naam.
Nikapenyezewa vizuri kabisa na nikamfuatilia, nikasema katika maandishi yangu, Simba na wachezaji wawili, kama dirisha hili litafanikiwa kuwakamata basi wanaenda kuandika historia kubwa sana. Nilimtaja Joshua Mutale, nikamtaja na Elie Mpanzu. Licha ya Elie Mpanzu usajili wake ulidema kidogo, baadaye ndo kafanikiwa. Lakini mimi nilitaja kwenye post yangu ya kwanza tu kwenye dirisha la usajili kwamba hizi sajili mbili zinaweza kuwa lulu sana kwa Simba. Okay, Mpanzu alichelewa kuingia lakini hatimaye kaingia na kaonesha kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Joshua Mutale aliwahi ndani ya timu lakini kachelewa kuwaka, tofauti na vile ambavyo tulitegemea. Na kinachosababisha yote hayo kwa Joshua Mutale, mimi nilikuwa naamini kabisa katika wachezaji wa kuchinjwa kwamba wameshindwa kuonesha kitu ndani ya Simba, Joshua Mutale hayupo kwenye iko chungu, kwa sababu Joshua Mutale ni mchezaji ambaye tayari ana uwezo binafsi, kazaliwa nao, sio mchezaji wa kufundishwa darasani. Ni mchezaji ambaye kazaliwa na kipaji, kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu kuamsha kile kipaji chake. Sasa bahati mbaya msimu huu kwenye hizi mechi zilizosalia za kumaliza huu msimu, simuoni kwenye mechi yoyote ambayo anaweza akawa first 11, kwa sababu Kibu si mbovu sana wala Mpanzu si mbovu sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.